Machinjio yetu ya Dodoma, Dodoma Abattoir. Machinjio hii ni ya serikali na ni katika machinjio bora zilizowahi kutengenezwa kwenye nchi yetu na katika machinjio ambazo zimewahi kuaminika sana na wateja wetu wa duniani. Wakati fulani ilifanya vibaya kiasi, lakini baada jesha mikononi mwetu, na yako mapinduzi makubwa ambayo tumeyafanya hapa. Mwanzo palikuwa hapachinjwi kabisa, lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi pameanza kuchinjwa. Leo nimekuja kuangalia ufanisi wa utendaji kazi. Lengo la serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nadhani kila mtu amemuona kwamba amekutana na watu kutoka falme za Kiarabu, Saudia, na amesema anataka kuona biashara ya nyama inashamiri katika nchi yetu, na kwa hivyo machinjio nyingi zifanye kazi ikiwemo hii machinjio ya Dodoma. Sasa unapozungumzia biashara ya nyama ni pamoja na kuwa na machinjio bora zenye kupendeza na zenye viwango ambavyo vinakubalika kimataifa. Hapa nimekuja nimetazama machinjio yetu, inahitaji mambo kadha ya kufanyiwa kazi. Jambo la kwanza na ninamwelekeza katibu mkuu kwamba wayafanyie kazi haraka sana, ni kuhakikisha kwamba hii machinjio inaanza kuboreshwa hivi sasa hivi, miundombinu yake haraka iwezekanavyo. Hakuna sababu ya kusubiri kitu chochote. Uwezo, kwa sababu machinjio yenyewe inajiendesha, inaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo haraka kuanzia hivi sasa hivi ianze kuboreshwa. Tunataka kuona sakafu zinaboreshwa, tunataka tuone miundombinu yote ile inaonekana kwamba meza za kuchakatia zinaboreshwa, milango, madirisha, kila kitu kinakaa kwenye utaratibu wake uliokuwa sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wakati hatua zingine za serikali zinaendelea, tunao uwezo katika machinjio hii kushamirisha sana biashara ya mifugo, na hili ndio lengo hasa, kutoka katika kiasi hiki ambacho leo tunachakata hapa hata mara mbili au mara tatu yake. Kwa hivyo hapa huko uwezekano tukafanya kwa sasa hivi tunapata mapato ya bilioni 1 yakaenda mpaka bilioni 2 mpaka bilioni 3. Na wafugaji ukanda wote huu wa katikati ya nchi wakafanya vizuri sana, na tukauza katika falme za Kiarabu na kwingineko, Uchina na kwingineko. Kwa hivyo naagiza kuboresha kuanzia wiki ijayo nataka kuanza kuona miundombinu hapa inaboreshwa kulingana na mapato yenyewe yanayopatikana hapa katika machinjio. Lakini jambo la pili, katibu mkuu, nimeona pale kwenye ripoti yenu ya mapato na matumizi, nimeona kuna nakisi ya nyingi, yani mnapata mnachokipata chote mnakitumia na bado mna negative nyingi zaidi. Sasa sielewi hizi negative mnazipataje. Kwa hivyo nakuagiza mniletee majibu ya makusanyo haya na mapato yake. Kwa nini inakuja negative? Na negative yenyewe inatokea mara nyingi. Nimeona pale miezi takriban 5 imepata negative. Na matumizi yale hayako fixed, kwa sababu hapa number labda ya watumishi mlionayo mnaijua ninyi wenyewe, na matumizi ya madawa mnayajua pia vile vile. Lakini kuna wakati matumizi yanaweza yakafika milioni 100 na kitu, mapato milioni 80. Kwa hivyo milioni 20 na imetumika tu yote inadai. Kwa hivyo matokeo yake huku inakuja negative. Sasa nataka haya maelezo vizuri niyapate ni kwa nini inatokea hali ya namna hiyo. Nia na mazumuni yetu hapa ni kuhakikisha kwamba kazi tunayotaka tuifanye hapa kubwa iweze kuleta matunda, iweze kuleta mabadiliko, maboresho. Kasi ya awamu ya sita ya kuhakikisha tunauza mifugo nje ni pamoja na machinjio hizi zote zifanye kazi katika full capacity. Tayari tumeshajipanga kwenye eneo la tozo na nyushuru mbalimbali za kurahisisha biashara. Sasa hizi tozo na nyushuru mbalimbali zinazokuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara, sisi tutaenda kuziweka sawa sawa. Katika serikali tutakwenda kushauriana na kuziweka sawa sawa. Lakini wakati tunafanya mchakato huo, ni lazima na mazingira huku yote ya miundombinu yetu ya mapato na matumizi yote yawe yamekaa katika mstari, yaonekane yako clean, ili mradi kila kitu kiweze kukaa sawa sawa.
Nimeambiwa kwamba mmekagua na yuko mtu wa CPA hapa. Sasa huyu ni kumuunderutilize. Sababu hapa mnakusanya milioni 100 au milioni 80 siku nyingine. Sasa anakaa hapa mzee huyu na CPA yake kwa makusanyo hayo ya shilingi milioni 20, 80. Vipi bwana? Tunataka mfanye zaidi ziada. Wewe ni wa kutupigia hesabu za billions bwana. Sio hesabu za shilingi milioni 80, milioni 90. Sasa hiyo ni underutilization ya resource. Tunataka tuone hapa transaction kwa mwezi milioni 500, milioni 400, milioni 300. Ndio lengo letu wakati tunasema tunarudi hapa. Na kwa kusema kweli tumeanza vizuri. Na mimi hiyo siwezi kuacha kusema tujipongeze, kwa sababu mimi najua tulikotoka, nilikuwepo. Lakini ni lazima sasa kuhakikisha kwamba tunatoka eneo hili ili dude liweze kuchangia katika pato la taifa. Watu wanalalamika sana wabunge kwamba bado hatujaona mchango wa mifugo katika pato la taifa. Tunaweza, moja ya dude ni kiwanda kinachoweza kufanya kazi hiyo ni hii Dodoma Abattoir. Kwa hivyo hii kitu yote ninayoelekeza, la kwanza ili la kwanza kwa kazi ya usafishaji hapa, ukarabati ianze wiki ijayo mara moja. Kafanyeni utaratibu. Pesa hizi zinazokusanywa, nimeona mpaka sasa hivi kwa mwezi huu mmeshakusanya milioni 200. Nimeona pale na hamjatumia. Nimeona, si ndio hesabu zenyewe wenyewe mmenionyesha pale. Iko wapi ile hesabu yenu? Nani, hebu lete karatasi zangu hapo. Au wewe umeandika kitu mwenyewe hujakiona Mwita bwana?
Hapana.
Si hapa bwana.
Mwezi
Ni Baka Juni. Aha, kwa hiyo sasa hivi tuko wapi?
Kwa
Mei. Mmeshakusanya milioni 86. Si ndivyo?
yes.
Na mmetumia 53, hizi 32 ndio zimebaki.
Ndio.
Sasa mwanze kazi.
Sawa mkuu.
Mwanze kazi. Tunaona hapa nimekuuliza kwa nini tunakwenda na negative? Kwa nini tunakwenda na loss? Kwa sababu gani?
Kwa sababu hizi mwezi, kwa mfano mwezi huu tumekusanya, tulikuwa
92 mmetumia 103.
tuna fedha nyingine ambayo ilikuwa imebaki mwezi uliopita, mwezi Juni.
Mimi naangalia hapa hiki hapa, mmekusanya 92, mmetumia 100.
Yeah.
Mmekusanya 106, mmetumia 79.
Tumetumia 79. Kwa maana tumebaki.
Kucommit kufanya kazi gani? Ndio maana nikasema vile.
Sawa.
Kwamba sasa tunakubaliana ni hiki hapa tunafanya ili hizi nakisi zikiwa zinatokea tuzielewe wote kwa pamoja kwamba kwa nini hii imetokea hivi.
Sawa mkuu. Tutafanya. Sawa mkuu.
Kwa sababu leo majibu anayo yeye Mwita peke yake.
Sawa mkuu, tutafanya.
Na yule mzee wa CPA. Wawili tu hapa. Sasa sisi wengine tuko kule wizarani hatujui.
Sawa mkuu.
Umeona? Akija hapa wa kutuuliza mimi na mheshimiwa waziri tunaanza kutazamana hivi yani. Sasa hii tunaingilia na kutokea wapi? Sasa haya mambo
Sawa mkuu. Sawa mkuu, tutarekebisha.
na kuagiza nataka kuyapatia majibu yake haraka sana.
Sawa.
Niyapate maelezo yake. Kama kwa mfano ilitumika milioni 125. Hii milioni 125 iliyotumika ilitumika katika jitu gani hasa? Mbona kuna kuwa na matumizi wakati mwingine yameshuka sana, wakati mwingine yamepanda sana. Labda tulifanya ukarabati fulani ukaonekane ule ukarabati uliofanywa ambao ulishoot matumizi yakaenda juu. Kwa mfano mwezi mwingine matumizi ni milioni 62, mwezi mwingine ni milioni 125, maana yake ni mara mbili. Sasa hii mara mbili ya milioni 125 kutoka milioni 60, ile kazi iliyofanyika ikafanya ikawa imefika hapo, ni vizuri tupate kuijua.
Sawa.
Nadhani tumeelewana vizuri.
Sawa,
Nataka tufanye mabadiliko. Natoa miezi mitatu kutoka leo mwezi wa 6
Sawa.
sita.
mpaka tunafika mwezi wa 9. Nikija tena kila mwezi nitakuwa nakuja sasa hivi. Kila mwezi nakuja kuona mmejipangia kufanya kitu gani, maboresho gani mmejipanga. Ili nione, nikishaona nasema sawa. Manake mmepanga matumizi yetu yatakuwa ni haya hapa, makusanyo yetu ni haya hapa, na tunachokwenda kukitumilia ni pale tumepanga tunaenda kufanya kile pale. Mpaka mwezi wa 9, miezi mitatu, naamini maboresho makubwa sana tutakuwa tumeshayafanya hapa. Asante sana. Nashukuru.
Labda mheshimiwa, kwa kumalizia, kuna baadhi ya maeneo kumekuwa labda na ulegevu wa ukusanyaji wa mapato na labda kuvuja vuja.
Ndio.
Nini kauli ya serikali sasa kwa sio tu Dodoma na maeneo mengine machinjio na taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara? Wewe kama kiongozi wa wizara unawapa ujumbe gani kuhakikisha hilo?
Katika ukusanyaji wa mapato tuko imara sana. Tunataka tuhakikishe kwamba afisa yoyote asiyekusanya vizuri mapato yetu ya serikali tutamtoa mara moja. Tunataka tuhakikishe kwamba watu wanakusanya kwa haki, wanakusanya katika kutimiza utaratibu. Kila mmoja mtu apewe huduma iliyo bora na alipe stahiki ya serikali vile inavyotakikana. Kwa hivyo hilo ni jambo la kusimamia lisilokuwa na muhari. Haki ya serikali ipatikane na haki ya yule anayepewa huduma ile aweze kupata haki yake. Lakini lililo kubwa kabisa ni katika kuhakikisha kwamba mazingira mazuri ya biashara tunataka tuyaboreshe, yapendeze, na hata yule anayelipa ule ushuru aone kwamba ni haki na ni sawasawa yeye kulipa ule ushuru. Kwa mfano hapa ndio maana nikaimiza lazima tufanye maboresho sana ili anayekuja kupata huduma aridhike kwamba sasa hapa anapata huduma kwa stahiki kabisa, ili biashara ya mifugo iweze kushamiri zaidi.
Naitwa Victor Mwita, ni meneja wa machinjio ya Dodoma ambaye yuko chini ya wizara. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi kuhusu kuboresha na kuongeza uzalishaji. Kwa sababu kwa sasa hivi kama tulivyotoa taarifa mwanzoni kwamba tunachinja ng'ombe kwa wastani kwa wiki wa ng'ombe 135 kwa siku. Kwa hiyo tuna na hizo pesa tunazopata hizo kwa gharama zake inatosha kusaidia kuendesha machinjio. Lakini kabla ya hapo, kabla ya COVID tulikuwa mpaka 150. Kwa hiyo tunahisi kwamba kuna uwezekano kama ng'ombe wengine hawachinjwi hapa, wanachinjwa kwa sababu walaji hawajapungua. Lakini kwa hiyo nafikiri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tutaona namna ya kuboresha ili kwanza tuende kwenye ng'ombe 150 mpaka 160, kwa sababu tunachojua kama mji wa Dodoma wanakula nyama kama ng'ombe 200 kwa siku. Kwa hiyo kuna ng'ombe katikati hapo, wengine wachinjiwa VETA, kuna wengine wachinjiwa ambao sema hazijulikani. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu tunafikiri tutaweza kuboresha ili tufikie malengo yanayotakiwa. Na maelekezo mengine yote tutayatekeleza kwa ujumla, kwa maana ya kuboresha taarifa zetu, hiyo ni jambo linalowezekana, tutaitekeleza mapema iwezekanavyo. Kipi tunaenda kuongea na wadau wetu waongeze hasa nyama, hasa mifugo ya kwenda nje ya nchi. Tunazidi kufanya negotiation, na kwa sababu katibu mkuu alikuwepo na amepokea maelekezo, na mimi tutaweza kuboresha zaidi, kupunguza baadhi ya cost ili tuweze kusababisha mifugo mingi iende nje kwa ajili ya pato la taifa, fedha ya kigeni, lakini pia kwa ajili ya wafugaji. Tutatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kama itakavyowezekana. Tukishindwa, tuna viongozi wetu tutaona cha kufanya, lakini tutakuwa tumefanya, tutakuwa tumeenda hatua kubwa, kwa sababu ni sakafu, kama nasema sakafu na milango, nafikiri mmesikia sakafu na milango. Hivyo tutajitahidi kufanya. Kama tutafika mahali tukishindwa, tutamuomba tuongeze, lakini tutajitahidi kufanya kadri inavyowezekana tuweze kukamilisha. Kwanza tutaona maeneo ya kubana matumizi. Cha kwanza tutaona maeneo ya kubana matumizi, lakini kwa maana ya ukarabati tushaanza tayari. Umeona tayari kuna watu tunaboresha paa pale, tunatengeneza sakafu, lakini tutaona maeneo ya kubana matumizi, lakini pia tunategemea kuongea na wadau wetu ambao tunaamini kama mwezi huu unaweza kaongeza, hasa kwa vile mwezi huu ni mwezi wa hija yule, tutegemea ng'ombe wataongezeka. Kwa most likely tutaongeza kwa sababu wakati wa kuhija watu wengi wanachinja ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo nafikiri mheshimiwa, maelekezo yamekuja kwa wakati mwafaka, tutatekeleza.